Wana hapa ni kufungua roho.
Wanasemaje? Na hizi ni sauti za kizazi.
Karibu katika Wanasemaje, nikiwa host wako Maktur Ali, naye
Babu G, Babu Great, Babu Good in the house.
Babu Good.
Naam.
Unasemaje?
Mimi leo nina mengi, lakini kama kawaida yangu navyojua, mimi ni kama samaki baharini. Nina mengi ya kusema, lakini nikiongea tu maji yataniingia mdomoni na watu watanidhania sivyo nilivyosema.
Nina swali.
Ehe.
Ningelijua hili miaka 5 iliyopita, ungefanyaje?
Ndio. Ningeoa mshangazi.
Huyu ni Babu G, Babu Good, Babu Great. Na leo tunaweza kuambizana katika zile semi zetu, na nataka tujue laiti ni kitu gani ambacho kila ukikaa unajiambia laiti ningekijua hiki mapema nisingekuwa hapa.
Ndio. Kimoja peke yake au vingapi?
Vyovyote vile.
Sawa, wacha nijaribu kama viwili hivi. Kitu cha kwanza ambacho ningekijua mapema nisingekuwa hapa. Kwanza ningejua uwezo wangu, nisingekuwa hapa leo.
Kweli?
Sawa? Pili, ningejua kile kitu unahitaji, yule mtu namhitaji kwenye maisha yangu, ningemuoa miaka ya nyuma. Na cha mwisho kabisa, ningekuwa na uwezo, wale marafiki ambao nilikuwa mwanzoni ningewa cut off kabisa.
Mpenzi mtazamaji, huyu ni Babu G, Babu Good, Babu Great. Wacha niweze kumchanganua. Babu G, umesema laiti hivyo vitu vitatu ungevijua mapema au usingekuwa pale ulipo.
Ndio.
Je, unaangalia katika hali ya uhalisia, ni masomo gani ambayo umejifunza kutokana na maisha ambayo umeyapitia?
Kwanza nimejifunza marafiki wengi ni wanafiki bro. Yaani hiyo wacha tuwekane wazi. Marafiki wengi ni wanafiki na simu zako zitaita tu pale ambapo umefanikiwa, wewe ni maarufu, unaona? Na vile vile pia kwenye shida sio hakika. Kwenye shida wakikupigia, wanakupigia ili wajue ni yapi ambayo wataeleza wengine.
Je, ni yapi ambayo uliyatarajia baada ya masomo?
Kwanza mimi nilipotarajia baada ya masomo, mimi nilitarajia kazi.
Ndio.
Na vile vile pia nitarajia, kwa sababu niliamini kuwa yoyote mwenye kazi ana maisha mazuri. Lakini nikasahau kuwa unaweza kuwa na kazi na usiwe na maisha mazuri. Kazi na maisha mazuri yanategemea mshahara.
Kweli.
Lakini mimi niliamini yoyote anayerauka asubuhi basi ana maisha mazuri.
Mpenzi mtazamaji, nataka kumuuliza Babu G, Babu Good, Babu Great. Je, mafanikio ni kipato cha kazi au mafanikio ni kujitambua katika maisha?
Kuna mafanikio aina nyingi, lakini mimi naweza sema mafanikio, hata uwe na juhudi vipi, mafanikio yaweza yasije, rafiki yangu. Tuambiane ukweli.
Ndio.
Muda mwingine mafanikio yanakuja na connection. Muda mwingine mafanikio yanakuja na wenyewe wanaita dawa nyeusi.
Dawa nyeusi.
Dawa nyeusi.
Dawa nyeusi.
Kwa sababu tumeona wengi ni wachapakazi, lakini bado tukiwaangalia bado hawajafikia mafanikio yanayozungumzwa.
Wasema tenguli lazima zilie.
Sio kwangu, lakini kwa wengine zinalia.
Na je, wanapozitingisha zile tenguli wanapovuka maji ya mito saba, je, ina uhakiki kuwa kweli maisha yanatiki?
Sio jua mpaka yule mganga yuko kazini pia, au hujui?
Nilikuwa nataka kujua tu hizi nyeusi ni za zipi?
Yule mganga, kwa sababu tukizungumzia hapo, nakumbuka kuna wakati bana nilikuwa na ndugu zangu wanaamini sana masuala ya hizi ndunguri hizi. Sio ndugu zangu wa tumbo moja, lakini ndugu zangu wa hiari.
Ndio.
Basi kafikia wakati wanaamini kuwa jambo lao haliwezi kufana mpaka ino dawa nyeusi. Mimi wakati huo sikuwa na kazi huo wakati. Sasa nikasema wacha na mimi nitumie hapo hapo kwenye mshipa nipapige. Kwa sababu mimi familia yangu kuna waganga, kuna mashehe. Nikamwambia basi mimi nazungumza na mjomba wangu ni mganga fulani na mnamjua mganga mzuri. Mimi niko tayari atawatibu bana. Mimi nikaenda kwa mjomba wangu, nikamweka alati, nikamwambia mjomba bana, mimi najua wewe mganga lakini mimi sipendi uganga. Mimi kuna watu nitawaambia kuwa napewa dawa na wewe, lakini mimi nitakachopewa nitakuganyia nusu na mimi nusu, lakini wewe sitaki hata dawa yako moja. Niache mimi mwenyewe. Bro, niliwalisha makaa na chumvi sana wakiamini kuwa dawa zatoka kwa mganga.
Kumbe akizunguka nyuma na kifuvu unaponda na wapelekea. Naambia paka mara 7 kwa wiki.
Babu G, Babu Good, Babu Great. Nataka kuwatambulisha, anafahamika kama Wasia Juma Ali. Kama ulikula chumvi na makaa, tafuta Babu G, yule yule Wasia Juma Ali. Je, bwana Babu G, je, unajuaje kama urafiki unakujenga au unakuchosha emotionally?
Naam. Kwanza rafiki anayekujenga ni yule rafiki ambao mkikaa hata mkipiga story ambazo hazina maana, lakini kuna mbili za maisha ambazo hizi mbili zinakujenga wewe na zinamjenga yeye au zinajenga familia yenu. Ukiona mtu wa hivyo, jua wewe ni rafiki wa maana. Lakini yule rafiki ambaye anakutafuta tu mcheze e-football, anakutafuta tu kwa sababu kuna pahali kuna harusi ili mkapange laini pamoja mwoshwe mikono, huyo ni rafiki wa kupoteza muda. Rafiki wa kukutafuta mwende videmuni ni rafiki wa kupoteza wakati wako. Kwa hiyo katika hawa marafiki ambao tunawazungumzia, katika asilimia 100 ya marafiki tulionao, ukiuliza ukweli, hata mpenzi mtazamaji pale ukimuuliza, katika hao marafiki zake kama ni 10 marafiki zake, hawafiki 4 wenye faida, au wote 7, utapata ni wale wa shika twende, wa kufuata upepo, lakini labda wawili tu au watatu ndio wa maana. Na sisi wenyewe tuna makosa, kwa sababu wale marafiki ambao kwetu wanatuletea mawazo ya maana ndio tunawaona hawana maana.
Hivi ukisema mambo ya marafiki wa maana, nataka kuuliza swali la kizushi. Nataka ushike simu yako bwana Babu G, Babu Great. Twende pale kwenye contacts. Nenda pale kwenye contacts.
Contact.
Alafu tuweze kuona uko na contacts ngapi katika simu yako?
Contact ngapi kwenye simu yangu?
Wako watu wangapi?
Kwenye simu yangu takriban hapa nikiangalia ni watu 1780.
Ako na contact 1780. Babu G, kati ya hao watu 1780 ndani ya masaa 12 wana unaweza kuzua ama kuwekeza na ukapata milioni 1 ndani ya masaa 12.
Ndio. Ndio. Yeah. Semaje? Ah bro. Yaani wewe milioni 1 nyingi sana bro. Hata 10K hapa hazitoki bro.
Na marafiki ni elfu.
1780.
Mpenzi mtazamaji, je, wewe katika contact list yako uko na watu wangapi? Na ni wangapi ambao unaweza wasimamisha wewe wakaweza kukidhi mahitaji yako, ama utakaposhikwa na shida ni wangapi ambao wanaweza kudhibiti na kukusaidia shida zako, ama ni pale ambapo tu wewe unaweza kuwa manufaa kwao lakini hawawezi kuwa manufaa kwako? Babu G, Babu, labda niweze kukuuliza, tunaelekea katika ile amsha amsha ya Idi bwana, na nasikia kumepamba moto, kumepamba moto, kumepamba moto.
Naam. Ndio. Na ukimaliza hilo swali na mimi nikuulize. Ndio.
Na nimesikia shemeji anavuka feri. Vipi, kunasemaje upande wa pili?
Wajua mwanamume kwanza aliyekamilika, wajua sio wanaume wote waliokamilika, walijua hiyo. Na ndio maana tuko na ndugu zetu, siwataji wa majina, lakini tunaona wakizungumza wanafanya fanya hivi, wanafanya hivi. Ni ndugu zetu, lakini ndio hivyo hivyo tunaishi nao.
Wamechagua wanapopapenda
Sasa mwanamume aliyokamilika, kwanza kabisa lazima huduma iwekwe mezani. Lazima kitita cha pesa kiwekwe mezani.
kiweko mezani. Je, labda hapo kwa kuweka kitita cha meza, nataka tuzungumzie hii sherehe ambayo inakuja. Je, unaona ni asilimia ngapi ambayo wewe kama mwanamume unafaa kuiweka pale mezani kwa ajili ya kushughulisha, ndio ili uonekane, sio tu uonekane wewe ni mwanamume, lakini uonekane rijali ambaye anajali familia yake.
Ndio. Vitu vitatu muhimu. Cha kwanza, mke wangu lazima apendeze, kama ni masuala ya mavazi nini nini, mapashmina nini, iwe mambo fiti.
Ile jikapeti ile.
Sio kapeti. Cha pili, chakula kizuri kipatikane.
Safi.
Na cha tatu ambacho kwangu labda pia nitakiona umuhimu kabisa, sio siku ya nyumbani, ni siku ya kumtoa kwenda kupata hewa tofauti, mazingira tofauti ya kupendeza. Sio tu mazingira tofauti basi nimpeleke Mkurumudzi huko Msambweni. Sijasema Msambweni ni kubaya, lakini huko Nimpeleke sehemu ambayo at least akiangalia juu kuna vitaataa vinawaka, kunavutia.
Sasa tukiweza tukizungumzia swala kama hilo, tunaelewa kuwa jamii yetu ama sisi kama wanaume tumeweza kushinikizwa sana na kupatiwa ule msukumo, na tupo katika hali tofauti tofauti, na tunafahamu kuwa unaweza pata kuwa kuna mwanamume ambaye ana kipato cha juu, kipato cha wastani na kipato cha chini, na kuna yule ambaye haezi hata kufanya kile, lakini yule mke tayari ako naye amempenda.
Ndiyo. Ndiyo.
Je, watu kama wale unawazungumziaje?
Mimi kabisa hapo labda kitu ambacho mimi nitasema, kwa sababu mimi sitaki niseme ni mshauri wa ndoa wala mshauri wa mapenzi, lakini kitu ambacho mimi naamini kuwa wewe kama MarkThur, moyo wako ukiwa safi na nia yako ikiwa safi, basi upendo wa kweli hujengeka. Kwa hiyo muda mwingine tuachane na haya masuala ya kipato. Unajua kuna mtu ana millions of money lakini familia yake bado haishi vizuri, na kuna mtu kwa siku labda anaingiza shilingi 250 lakini wanaishi na furaha. Kwa hiyo muda mwingine kipato hakiwezi kuamua maisha mazuri.
Dada uliye pale nje, fahamu kuwa kipato ambacho mwenzako anakipata anawekeza kwa nguvu na jasho ambalo Mungu ameweza kumpatia. Anapokileta kikubali, kibariki na muweze kufurahia, maana furaha ya kesho hujengwa leo. Na labda tukiweza kuangalia, kuna shinikizo ambalo linaendelea kwa watoto wa kiume na watoto wale wa kike wale wadogo wadogo, na wanaitwaje hawa watoto wadogo wadogo?
Ndiyo.
Maana tuko na mshangazi alafu tuko na
Tuko na spring chicken.
spring chicken, yani wanaitwa wako na jina lao la Kiswahili hivi cheshi cheshi kidogo,
Mabanati, vipusa, hayo ni majina tunaweza kuwatumia.
vipusa, majina ya kawaida. Kuna kijina pale tutakileta. Tukiangalia sasa hivi vijana wengi wameweza kujikita, kung'ang'ana, kuweza kutafuta ili kuweza kuwaridhisha wale watoto wa kike, unaona, ili pia wao wajikute katika nafasi za upendo, nafasi za kupendwa, ingawaje watoto wale bado hawajawaoa, hawajaoana nao na wanajituma sana.
Ndiyo.
Na inafika mahali labda unapata mtoto wa kike anamuappreciate, na inafika mahali unapata mtoto wa kike labda hataki hata kumuappreciate.
Ndiyo.
Unaona, labda swala kama hili tunaweza waambiaje wale ndugu zetu ambao pale?
Asante, asante. Kwanza tuwekane wazi. Katika kikao chetu cha mwisho cha wanaume tulikubaliana, ambaye hujamuoa usimhudumie.
Dini yenyewe pia inakataza.
Ambaye hujamuoa usimhudumie. Na vile vile pia katika kikao chetu tukasema ni bora hiyo pesa uwekeze, utafute mmoja umuoe, umhudumie kwake, kwa sababu tukiangalia vijana wengi trauma ambazo wako nazo wamezipata kwenye mapenzi. Utasikia mimi niliachwa, mke wangu sijui ambaye nilikuwa namtarajia aliolewa, sijui nani alifanya nini, unaona? Kwa sababu ya mapenzi ya kiolela holela. Wajua MarkThur, tukizungumzia mwanamume rijali, wajua wewe zatongoza msichana na paka mkadeti mkaishi fresh na wewe hujaonga hata dala,
Sadaka.
kwa sababu ni kitu ambacho nacho experience, ushaona. Kwa hiyo sio lazima uumie na kokoto alafu pesa yako iangushe pahali bure bilashi. Alafu ashakumsima tusi ujinga wa wewe kuweka hiyo pesa, hiyo pesa hiyo hiyo ndio inachukuliwa, alafu mtu anakwenda kwa anayempenda anampatia vitu na pesa juu.
Na inaaminika kuwa yule ambaye ni mwenza wako ama yule ambaye Mungu amekuandikishia kuweza kumpata ama muweze kuoana, siku zote mnapatana katika zile shughuli zenu za kawaida. Kama wewe ni mtu wa sokoni, basi ujue bibi yako atatoka sokoni.
Ndio atatoka sokoni. Lakini mimi ni msanii, lakini bibi yangu sio msanii.
Inategemea mlikutana wapi.
Naomba nikuulize swali Makturi.
Naam bwana Babu J, Babu Good.
Nilipita pita kwenye mitandao na pia nilipata jumbe kadha wa kadha baada ya kufanya kipindi chetu cha kwanza cha wanasemaje, na kuna mwanadada alitokea kukupenda sana pale kwenye mitandao ya kijamii, mpaka akanitafuta, akaniomba picha, akaniambia nataka yule mkaka mwenye ndevu, nataka picha zake.
Patamu hapo. Patamu hapo.
Patamu. Sasa swali langu ni je, wewe unaichukuliaje ile masuala ya kutongozwa na mtoto wa kike? Yaani mtoto wa kike kujibeba mazima na kusema mimi nayataka.
Mtume alitongozwa.
Kwa hiyo
Sina lawyer.
Si vibaya, si vibaya kuweza kueleza hisia zako, kwa sababu upendo siku zote hautoki upande mmoja.
Ndio. Ndio.
Unatoka sehemu mbili tofauti. BABUG, unaweza pata kuwa kuna mtu umempenda kwa kumuona na kuna kigezo fulani ambacho umemuona nacho ambacho wewe kinakufariji na ukampenda nacho, lakini labda haujamjua taswira yake kamili ama maisha yake kamili ama personality zake zingine.
Ndio.
Kwa hiyo wewe ukabaki kuuchoma moyo ukisema yule mwanamume ama yule kijana nampenda, labda aliona tu masharubu yangu haya bwana, akaona mimi pale bwana
Sisemi kitu. Na vile vile pia kuna comment nyingine niliipata nikasema kwenye kipindi kijacho, jamani, ama maswali yenu yote nitayauliza. Kuna mwanadada aliuliza mwingine akasema, mumezungumzia masuala ya mshangazi, lakini swali langu laja hapa, je, kati ya mshangazi na hawa watoto wa 2000, watoto wa 2015, watoto wa 2005, je, ni kina nani ambao ni watamu zaidi?
Wewe ushaiona mshangazi mwembamba?
Eh?
Ushaiona mshangazi mwembamba?
Sasa atakuwaje mwembamba na mshangazi lazima awe na nguvu nguvu?
Tulisema mshangazi lazima awe na nini?
Na gari, pesa, alafu tulisema nini tena?
Lazima ajue kukuhudumia.
Basi.
Sasa kuna tofauti. Kwa nini washangazi wanapenda vijana wadogo?
Ndio.
Kwa nini?
Wajua mimi sijawahi kuwa na mshangazi. Mimi nilisema natafuta mshangazi lakini sijawahi kuwa na mshangazi. Lakini wewe, mimi najua ushawahi kuwa na mshangazi na hiyo inajulikana, dunia nzima inajua. Ulikuwa na mshangazi na ukaishi freshi. Mshangazi wako wa kwanza akaolewa, tulijua hilo. Wa pili bado yuko hanging. Sasa ni wewe labda utuambie kwa nini?
Kitu kimoja ambacho nitakwambia.
Ndio.
Hiki ni kwa wale wanasaikolojia kwa upande wa masuala ya tendo la ngono. Wanasema takwimu zinasema mtu yeyote, mwanamume ubora wake unazidi kadri anavyozidi kuzeeka, na ubora wa mwanamke unapotea kadri anavyozidi kuzeeka. Kwa hiyo ukipata wale watoto changa changa, nimelipata jina letu changa changa, mtoto yule amezaliwa kuanzia miaka 19 pale 20 hadi miaka 25 pale 26 huwa ameshapevuka huyo. Tunamweka katika kundi la kutafutwa na wale watu tunaita wababa. Tunamtoa katika kule kundi la
Mimi sasa ndio tunaambia. Kwa hiyo ukisema baba kama pia mimi umeniweka hapo ndani. Mimi sina mambo ya
Mbaba ni mtu mwenye ana pesa.
Sawa, basi mimi sina pesa.
Mimi pia sina pesa, ndio maana nikaenda kwa mshangazi, lakini nikaacha.
Lakini watafutwa.
Nikaacha.
Watafutwa.
Lakini anayetafuta si mshangazi.
Changa changa.
Changa changa.
Mambo yako.
Mimi ni wa mshangazi. Sasa unaweza pata kuwa huyu kijana wa kiume anajipeleka kwa mshangazi kwa sababu kuna hitaji analotaka.
Ndio.
Tunaweza sema a sort of desperation, kwa sababu amejaribu kupiga maisha amekataa, mtaa umemkataa, dili zimekataa, amerudi kwa Mungu, anaona ni kama Mungu pia amemkataa. Kwa hiyo kijana anaamua kwa sababu imani zao.
Mungu anawakataa kweli hao watu? Wanatembea na majanaba sana.
Okay. Itabidi yule shekhe wetu wa Ijumaa akija katika kipindi chetu cha dini aweze kuzungumzia hilo swala la kuoga majanaba, maana vijana wanateseka sana hapa nje.
Sijasema. Wewe wajua kama vijana wengi hawayajui kuyaoga.
Ushaona bwana. Kwa hiyo tukimalizia, mshangazi anapenda kijana mdogo kwa sababu hata na shida zake, kuna sababu ya kusema kwa nini anataka kitu fulani.
Damu iko moto.
Damu iko moto, inachemka. Kwa hiyo performance, wanasema mchezo ni performance. Unaona? Na mbaba naye haendi tafuta mama, anatafuta changa changa kwa sababu anaamini ni mtu mwenye anaweza kumwamsha yale mihemko.
Ndio.
Wengi wamekufa bwana chali wakiwa katika shughuli. Wanasemaje? Hapa ndio pale tunapofungua roho.
Kabisa. Mimi kitu ambacho labda nitaweza kumalizia tu, nataka tukikutana tena kwa hii meza ya wanasemaje, kuna dada zetu wametuma request sana kutoka kule Warabuni, wanasema pesa zao zinaliwa sana na vijana wa Kenya ambao hawafanyi kazi.
Wanasemaje? Na za kapeti zinasema swadakta, tukutane tena katika kipindi kijacho. Kumbuka hii ni ile kauli ya wana Na hapa ndio pale ambapo tunafungua roho, Na hizi ndio sauti za
Semaje? Kabisa. vijana.
Talanta Mwanza Media, news that matters, fun that entertains. Our audience is our priority. We prepare everything with legitimacy. We make you feel part of us. We We bring to you political shows, sports updates, and business news. Stay tuned for trusted updates.